Everybody, this is E Gallery with your girl Vanilla Diamond ndani ya PMTV. How are you? Big up to you ambao so far umesha subscribe na unatufuatilia every single day because we have the best and exclusive interviews pamoja na entertainment ambazo tunakuletea every single time. Hii ni season yetu ya pili, episode yetu ya sita, and we have the most juicy story. Yes, na gallery box na ma screenshot, and of course pia lazima nikupe ile photo of the day ambayo inakufanya wewe kuwa mshindi wa vocha shilingi 10,000 kwa mtandao ambao unautumia endapo ukifuata vigezo na masharti, and of course pia kama ukipatia kutokana na guess ambayo tunao for the day. Nitatangaza mshindi aliyepita kwenye last episode, lakini so far stay tuned ili uweze kujua challenge yetu ya this day inakuwa ni ipi. Nafungua na gallery box story yetu, and who ndo mtu ambaye tunamwongelea kwenye our first story on the gallery box. On our gallery box today tunamzungumzia DJ7. Huyu ni official DJ wa Harmonize. Mbali na hivyo pia yeye mwenyewe ni msanii ambaye ana ngoma zake nyingi sana, but of late ana album yake ambayo inaitwa Let Love Lead yenye ngoma 14 kwenye hiyo album. Kuna ngoma moja ambayo specifically we're going to talk about it today, ambayo ngoma inaitwa Say Yes, ambayo amemfeature Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, pamoja na Harmonize. Yeah, tumejiuliza sana maswali mengi kwamba imekuwaje hii combination. DJ7 umewezaje kumnasa Esma Platnumz kwa ajili ya hii collaboration, na don't you think kwamba itakwamisha kutokana na kumix hizi gang mbili kwa wakati mmoja? Tumepata opportunity ya kufanya naye interview ndani ya E-Gallery na ametueleza haya.
Kwamisha vipi? Yani ngoma imetoka na watu wanaipenda, ngoma ni kali. Sasa kama vipi? Kuwa na timu hakumaanishi kukwamisha vitu vya watu wengine. Haimaanishi kuwepo Esma ndio ngoma ikwame. Kwanza nifikiri labda ndio itakuwa noma kwa sababu ni kama collabo ya timu mbili kubwa yani. Yani za duo sio. Kwa hiyo yani hivyo, yani kwanza Esma hajawahi kufanya hicho kitu, so kukifanya mara ya kwanza ilikuwa inaongeza excitement of course, watu wanataka kusikiza ameimba nini, amefanyaje, so sikuona hofu ya namna hiyo of course, yeah.
Okay, baada ya hii ngoma pakawa na tetesi kwamba Esma anatoka na Konde. DJ7, kuna ukweli wowote kwa sababu so far wewe ndio umeleta hii collaboration pamoja? Is that true?
No, Esma na Konde Boy ni marafiki. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Urafiki waga haufi. Unaweza ukazorota kidogo kulingana na mazingira, lakini urafiki haufi as long as ninyi watu hamjawahi kufanyana kitu kibaya, hamjawahi kukoseana, kuzinguana kwa namna yoyote. Kilichotokea labda ni mambo ya kibiashara ambapo watu wameacha kufanya kazi pamoja, lakini hamna matatizo yoyote makubwa, umeelewa? Haya mambo mengine, oh, kamsema huyu kamfanya hivi, kucharurana ni mambo ya muziki tu, yani which is yapo tu, yani kama muziki, hiyo ni sehemu ya muziki wenyewe, ni sehemu ya entertainment yenyewe. So Esma na Konde Boy kuonekana wakiongea sio kitu cha ajabu, yani ni kitu cha kawaida, umeelewa? Ni marafiki ambao wale ni familia, na Konde Boy hawezi kuikimbia historia yake, namna ambavyo alianza muziki wake na alikuwa na kina nani na nani walikuwa wanamzunguka wakati huo, nani alikuwa rafiki yake. Hawezi kukimbia, huwezi kuondoa historia ya Konde Boy na Wasafi kwenye maisha yake, kwa sababu alipitia huko kabla hajafika hapa alipo, sio? So ni kitu cha kawaida kukutana na watu, kusalimiana, kufanya nini, umeelewa bana?
Kwa sasa tunatambua kwamba Harmonize yuko Marekani akiwa anafanya project zake mbili kubwa, moja ikiwa na shoot music video yake kutoka kwenye jiji la Miami na nyingine nikiwa anafanya tour. Na wewe ni official DJ wa Harmonize. Vipi? Mbona mpaka sasa hivi tunakuona Bongo hujaenda Marekani? Imekuwaje? Why are you not there? Wamekudrop ama imekuwaje? Kajibu hayo ndani ya E-Gallery.
Damn, swali nauliza kina mwanaume. Well, ilitakiwa tuondoke wote. Kilichotokea ni kwamba mimi pamoja na videographer visa zetu zilichelewa, lakini management inafanyia kazi.
Okay, haya ndo aliyosema DJ7. Anasema kwamba baadhi pia ya management ya Konde Gang hawako kwenye ile tour, so msidhani kwamba ni yeye tu na haimaanishi kwamba wamemsusia. Hii ilikuwa ni interview ambayo tumefanya na DJ7, and of course hii ni Gallery Box story yetu ya kwanza. I have the next best segment ever, inafuatia ni ma screenshot kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Okay.
Kwenye screenshot yetu ya leo tunamzungumzia Hanscana, director Hanscana ambaye so far amechomoa betri na kusema msinisingizie. Hii ni baada ya sisi kuruka na updates jana kwenye our PMTV updates ambayo tulikuwa tunazungumzia ngoma ya Mshua. Hii ni ngoma ya Nay wa Mitego pamoja na Lina Sanga ambayo inasemekana kwamba Hanscana ndo alitakiwa awe ana shoot na video vixen alitakiwa awe Mzee Abdul ambaye ni baba yake mzazi wa Diamond Platnumz. Ametumia mtandao wetu wa Instagram kwa ajili ya kucomment na kusema kwamba hebu msinisingizie. So inawezekana hizi tetesi so far zimeshakuwa clarified kwamba yeye sio director wa hii music video ambayo inakuja very soon. So far hii ngoma imetoka audio, lakini tetesi bado ziko pale pale kwamba Mzee Abdul babake Diamond Platnumz anawezekana akawa ndo the video vixen kwenye hii ngoma ya Mshua ya Nay wa Mitego. Fanya kuendelea kuifuatilia na tutaendelea kukupa updates kuhusu hii, lakini hii ilikuwa ni screenshot yetu ya kwanza. Na kwenye story yetu ya pili kwenye screenshot tunamzungumzia Paula kutumika kwenye video ya Marioo. Hii ni kwenye ngoma ya Tomorrow ambayo so far imekuwa directed na director Kenny, and of course aliyehusika kwenye masuala ya kuproduce muziki alikuwa ni Esto Keys. Yes, music video ni mahadhi fulani kama ya chuo hivi, si unanielewa, lakini pia kuna simu zingine ambazo zinaonyesha Esto Keys akiwa ni dereva wa basi, lakini ile basi ni la mwendo kasi ambapo dereva ni Esto Keys, lakini pia abiria huko ndani alikuwa ni Paula. Yes, Paula so far hii sio music video yake ya kwanza, hii ni music video yake ya pili. Alishaonekana kwenye music video ya Rayvanny, lakini so far hii ni music video yake ya pili ya anayesemekana kuwa baby wake Marioo. Mbali na hivyo pia wamefanya vitu vingi sana kwenye hii music video. Wamefanya kama flip the bottle challenge ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii especially TikTok, and of course pia imeonekana akienda chuo na vitu kama hivyo, lakini chuo sio kama cha kawaida, yani chuo kama cha mambele fulani hivi. Yes, so leo tunafanya review ya Tomorrow music video ya Marioo pamoja na Paula ambayo ameplay kama video vixen. And so far leo tume preview hii video ya Tomorrow by Marioo ambayo kwenye video vixen ameplay Paula. Yes, and of course kwenye masuala ya mavazi Marioo amekuwa amevalishwa na African Boy, lakini Paula amekuwa amevalishwa pamoja na Paula Closet. Hii Paula Closet so far inaendeleaje? Endelea kutufuatilia, lakini so far comment yako ni ya muhimu sana kuhusu hii video. Unaipa marks ngapi so far? Kazi imefanyika na Esto Keys and of course kwenye masuala ya video director Kenny ndo amehusika hapo. Unyama ni mwingi. Kwenye story yetu ya tatu leo tunamzungumzia our boy Ludacris. Huyu ni rapper na mwigizaji kutoka all the way from Marekani ambaye jana alipata Hollywood Walk of Fame, and today Friday of course movie yao ya Fast 10 inakuwa released officially. Kwa wale mafans wa movies, yes, tuko tunaisubiria sana kwa hamu, lakini this is a good news kwa Ludacris kwa sababu jana amepokea the Walk of Fame ambayo so far inapewa kwa ma celebrities, ma artists ambao wanafanya change kubwa sana, wana record kubwa sana ya kuuza album zao and of course wanafanya vizuri kwenye muziki. Ludacris ni katika watu ambao wameuza album zake sana and of course ametengeneza zaidi ya dola milioni 24 za Kimarekani kupitia album zake tofauti sana. Ngoma naikubali ya Ludacris ni My Chick Bad, My Chick Good, and of course ma celebrities kama Vin Diesel pamoja na LL Cool J wameshow up kwa ajili ya kutoa support kwa Ludacris hiyo siku ya jana, and today Fast X inakuwa inatoka, so tunaisubiria sana kwa hamu. Tutafanya preview zake in the next episode, so endelea ku stay tuned. Hii Walk of Fame imeshapata kwa watu wengi sana, celebrities wengi sana kama Mariah Carey, Rihanna, Beyonce, Jay-Z, pamoja na Snoop Dogg ambaye alishawahi kutoa speech ambayo ila trend mpaka kesho kutwa. So far this time ilikuwa ni zamu ya Ludacris and congratulations kwake kwa jana amepata Walk of Fame and today movie yake inakuwa released. We are so excited for this, na hii ilikuwa ni story yetu ya tatu kwenye the screenshot today. This time tunazungumzia the photo of the day, na lazima nimuongelee mshindi wetu from the last episode ambaye ni Elifuraha Masawe. Aliweza kuguess na kufuata vigezo na masharti na kujishindia vocha shilingi 10,000 kwa mtandao anaotumia. So hongera sana kwa Elifuraha Masawe, endelea pia kutufuatilia because so far, manake so far umesha subscribe, kwa hiyo hii episode umeshaicheki. Okay, challenge ya leo ni hii hapa. This is the photo ambayo natamani wewe uguess huyu msanii ni nani. Iangalie kwa umakini then let me know, lakini naomba nikupe hints kadhaa. Kwanza, alishawahi kushinda tuzo za hapa Tanzania kutokana na kazi zake. Pili, alishawahi kuimba kwenye bendi. Na tatu, pia ni mwandishi mzuri sana wa mziki. Angalia hii picha vizuri then uniambie ni msanii gani so far, alafu ukipatia kuguess Unaweza kujishindia vocha shilingi 10,000 kwa mtandao ambao unautumia wewe. Ni rahisi sana. Subscribe on our YouTube channel, kitu cha kwanza. Cha pili, to follow on our Instagram. Cha tatu, tutumie DM kutuonesha kweli umesubscribe, kweli umetufollow. And then baada ya hapo una comment Instagram below hii picha ukisema huyu msanii ni nani, and then baada ya hapo sisi tutakucheki tu tukwambie oya, congratulations because so far you know what you know. So hii nafasi inaweza ikawa ni ya kwako, changamkia fursa kwa ajili ya kuwa the photo of the day winner ili ujipatie vocha yako shilingi 10,000, bando la kabla wiki hivi au mwezi kwenye mtandao unaotumia. Unyama unakuwa ni mwingi sana. So that's the photo of the day for today. And this was E-Gallery, ladies and gentlemen, with your girl Vanilla Dama. See you on the next episode. And shout out to you ambao so far umesubscribe kwa sababu tunakuletea more and more and more entertainment news right over here ndani ya PMTV. I'm signing out, your girl Vanilla Dama. Shami, that's me. Bye.